Watoto wa saramanda, watoto wa chatu, mumekataa kusikiza neno la Mungu. Kuna sauti inalia huku juu, huku juu, wanakuitanga nyikani, na mumekataa kusikiza neno. Itabidi muokoke niwabatize, itabidi muokoke niwabatize kama mnataka kuona ufalme.
Mhubiri, mimi nataka pia mimi kuona mambo ya mbinguni. Nitafanya vipi?
Jambo mbili unapaswa ufanye. Kama masaa ya kafyu inaanza saa 4, hacha kutoa gari saa 3:30 usitue watu. Ya pili, kama umeokota kitu hivi karibuni,
Kuokota wapi? Hapana, leo nimekuja sijaangalia kitu chini ama kitu iliyopo.
nauliza kuna pesa umekusanya kwa wananchi, hiyo itabidi warudishie. Lakini ukitaka kusamewa itabidi ulete kidogo nikuombee. We enda na urundi nikubatize.
Yes sir. Asante sana mhubiri wetu wa leo.
Nawaambia lazima kila mtu apate injili. Watoto wa nyoka lazima leo tuwafanye watoto wa kondoo.
Mtumishi, na sisi watu wa ushuru tunafaa tufanye nini?
Aha, munapaswa kufanya kitu moja ndio muweze kuokolewa.
Aha.
Ukiona wamama wa mboga, hacha kuwastua. Waachilie, hacha wause mboga kama wako na hiyo barua tu, usitake kitu kidogo.
Aha. Ehe. Aha.
Lakini kuna kitu umekusanya hii wiki.
Hii wiki ni kubaya.
Ah, sawa.
Yeah, hii wiki roho ataungua.
Itabidi kama ni kuachana na wao kabisa, na hata hao hawkers wanajaribu kukusanya unga, achana na wao.
Aha. Na sasa swali ni moja.
Uliza.
Nauliza Kaisari si apate yake na sisi tupate yetu.
Sasa jambo yenye utafanya ni utaita hawa mahawkers, uite hawa mama mboga, mukae chini muangiri, ndio wakupate ile wanawalipa, na usiende ukawapige penalty huko na uleti huko kwa ofisi.
Eh. Aha. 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 Aha.
Enda urudishe kila kitu, ukuje nikubatize. Na ukuje hata ukuje nao nikuombee.
Ngoja niende. Sawa.
Huwezi kaa na dhambi.
Nimeshukuru sana. Wacha niwatafute.
Haya, sawa, baraka mingi.
Asante.
Watoto wa nyoka nasema leo watakuwa watoto wa kondoo. Tukitoka huku mukienda, sitaki kukua na chatu tena. Nataka kusikia kondoo, mbuzi amezaa watoto.
Mhubiri,
Aha.
nimekusikia nikiwa pale kazini.
Ni vizuri kusikia neno.
Mimi ni msusi wa nywele.
Ah, mtu wa saloon.
Nitafanyaje?
Jambo ni moja. Mtu akikwambia musuke mosodo, suka mosodo. Hapana kutwist kitu ndio upate pesa mingi. Suka hiyo mosodo na utabarikiwa. Na kama kuna mtu umelipisha pesa mingi hii wiki, itabidi yote ulete hapa ndio nikuombe, uende uwasukore wote, usuke tena.
Asante.
Enda na amani. Na hata wale ambao hawajafika, nawaambia kunaye anakuja. Ako na kamba kama hizi siwezi nikafungua. Akikuja na bati, huyo ni anabatiza na moto. Atawachoma kwela kabisa.